Tena kwa upande wa Mtibwa Sugar ni Joseph Mkele, wakati upande wa Simba ni top scorer wao ambaye ana magoli mengi zaidi kwa sasa, kijana Andrew Michael. Kikosi hiki cha Simba chini ya mwalimu Nico Kiondo, wako Nico wawili pale, Nico Kiondo lakini pia anasaidiana na Nico Nyagawa. Mtibwa Sugar kwenye picha ya pamoja ndio inaonekana kuwa na alama nyingi zaidi kwenye kundi che, hata uwiano inakuwa ni 0 point. Na filimbi ya mwamuzi Mponda Simba ikiwa inaashiria kwamba je, Simba watashinda na kufikisha alama 16 walingane alama na Mtibwa, au Mtibwa ndo atazidi kuweka gepu kati yake na Simba kuendelea kufanya uzuri kwenye michuano hii ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Hilo ni jambo la kusubiri na kuona. Mimi ni Pascal Kabombe, karibu kwenye dakika hizi 45 za mwanzoni. Ndoshele Omari Manga bado inazagazagaa kule, wanacheza wantu maridadi sana ile Mtibwa kwenye lango la timu ya Simba, nafasi ile kwao, lakini anakaa uzuri Mtibwa mipango ile Rahim Shomari tafuta namna kupita pita, anawekwa chini. Alitaka kupunguza watu wengi, akaamua hakuna utaratibu huo. Omar Suleimani anajitangulizia mwenyewe kule Nasoro Kiziwa, lakini anakaa uzuri Simba. Waanza haraka haraka, cheza na captain ile Joseph Mkele, anaingiza ndani, nafasi ile kwa Mtibwa, mapaiza juu ya lango. Jana yule aliingia nayo ndani, lakini umaliziaji yake ukuwa sawa sawa. Nixon Mosha yule, kama anamwona vyema, ndio ni yeye Nixon Mosha, captain wa timu ya Mtibwa Sugar. Mkele anatumbukiza kubwa ndani kule, anakaa uzuri, anakamata goalkeeper Hussein Hamisi. Ameichelewa ile. Mwamuzi kameza filimbi, bado anaendelea nao Andrew Michael. Natolewa nje, ni kona. Tumbukiza ndefu kwa lango la timu ya Mtibwa kule, anaicheza ile goalkeeper Razak Shekimweri. Hata hivyo alisukumwa mchezaji wa Simba.
Mara moja, mara moja.
Aliiona maridadi ile akaipangua uzuri. 4 na 5 wa Mtibwa Sugar. Godfrey Samuel, Godfrey George imetangulizwa pembezoni sasa, huku kimbizana na Athumani Mtamilwa, lakini cross yake imekuwa kubwa sana, beki wa kulia wa Simba Hassan Mohamed akuiba captain ile Joseph Mkele 1-2 ile, lakini anakaa uzuri Simba. Frankie Kahole wanaonana uzuri, imetambulizwa nzuri ile ya chini chini, nafasi ile kwa Mtibwa ndani ya box ile, kona. Kama namuona vyema ni Omari Marungu yule, ndio Omari Marungu alitaka kushusha kipigo pale, kama sio kupiga watu marungu, lakini akakutana na nge ile ya Sadi Mwanza. Baada ya kumzidi nguvu Rahim Shomari, Sadi Mwanza akamgomea. Mbu bado liko kwa Simba, kila timu ishapiga kona moja mpaka sasa, wanapoteza tena Simba. Anapanda nayo beki wa kulia Nixon Mosha. Nixon anaitumbukiza ndani huku ndani ya box ile, anageuka nayo, nafasi kwa Mtibwa bado, nafasi ile kaa uzuri Simba wanaondosha.
Twende ndani.
Ndio anailazimisha kuingia nao Henry, jaribu shuti la chini chini, lakini jepesi kwa goalkeeper Razak Shekimweri. Kwa tishia tishia kakanyagwa ile Omari Mosha, Nixon Mosha. Manga cheza na Shekimweri, cheza maridadi sana beki ule. Mwamuzi anasema ulishatoka ule, hata hivyo mpira ni goal kick.
God, elewana. Watu wa mpira mnaangalia bana.
Naam, ulitoka ndio. Nixon tumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya Simba kule, anacheza goalkeeper anapangua. Bado imetoka kwa Kiziwa, anaingia nao ndani ya box Kiziwa. Goal kick. Awadhi Salum, 20 bado 0-0. Simba akitafuta namna, Saifu Suleimani ingiza ndani kule, tafanya nini Andrew ndani ya box? Andrew Michael kwa Nasoro Kiziwa. Kiziwa na chapo ile. Wapo Hassan, rudishiwa tena Hassan Mohamed. Cheza watu nzuri na Saifu Suleimani. Simba akionana kwa pasi murua zile. Anajaribu shuti la mbali na linakwenda mbali kweli. Godfrey Samuel.
Tengeneza piga.
Ni hii. Mwamuzi anasema hakuna kilichotokea, akati yuko chini Omar Marungu. Kana Kaba kwa nguvu Mara Suleiman, mwamuzi kana mkono umetumika zaidi. Mosha anatumbukiza ndani kule, lakini ukataa. Kwenda kurusha tena Nixon Mosha. Cheza na Richard Mwamba. Tani nzuri ile Mosha. Mwamba. Simba kwenye nafasi nzuri ile anapiga shuti lakini kwa jepesi ile Godfrey George. Ambia vishuti kama hivi utaniongezea ujiko tu, kwanza mimi niko national team. Nganao tena Andrew Michael. Anacheza 1-2 ile tena kwa bado mpira anazagazaga una mwenyewe. Na Andrew Michael alikuwa peke yake huku. Lakini hata hivyo daruga lilinyanyuka kweli kweli. Tamilwa tumbukiza ndani kule, Andrew Michael anaijaza ndani kule, nafasi kwa Simba ile nyepesi kwa goalkeeper. Dakika 40 hiyo alishatanguliza ile, akakutana na daruga lile. Ndosha Abdul Sato Sabri Kapilima. Henry Hussein kaubutua juu, hatari ile. Wamegonga Mtibwa, nafasi ile kwa Mtibwa. Mwamba anaingiza ndani, nafasi ile kwa Mtibwa, wanatangulia. Alichokifanya beki wa Simba kutaka kupiga kanzu ile ina wagharimu, anauweka kwenye nyavu. Omar Marungu ameanza na rungu la kwanza dakika 44. Katika yale marungu yake ameamua kuanza na ili. Alitoa pembeni ile kwa Mwamba, Mwamba akamrejeshea akamaliza ile. Wakitangulia Mtibwa mapema mapema kipindi cha kwanza hiki kwamba kisiishe hivi hivi. Na Shomari tumbokeza ndefu kwa lango la timu ya Mtibwa na Kazuri anaicheza ile Omar Manga. Rahim Shomari anatumbukeza ndani kule akaenda Kazuri anaondosha tena Omar Manga. Kaikiwa mtu mgongo ile, na dakika 45 zinaonekana zikimalizikia hapo. Filimbi ya mwamuzi Mponda Simba. Dakika 45 zimemalizika, Simba 0 Mtibwa Sugar goli 1. Wakati huu Simba ndo wataanzisha kabumbu lile. Kijana Mbaraka Shabani. Mbaraka Shabani akaanzisha kabumbu lile kuelekea dakika nyingine tena 45, Simba dhidi ya Mtibwa Sugar uwanja huru Dar es Salaam. Nixon Mosha tumbukizwa kubwa kule na kapteni Joseph Mkele kwenda nje. Haya, Simba sasa anaingia nao ndani maridadi Andrew. Andrew Mike anatoa pasi nzuri elekezi ile, lakini bado nafasi wanayo Simba. Katambaliziwa mtu lakini kaubutua goal kick, anasikitika mwenyewe. Ndani kwa Rahim Shomari, naye tumbukiza ndefu ndani kule, kauzuri goalkeeper Razak Shekimweri. Mwamuzi ameiacha ile nafasi kwa Simba. Piga baiskeli ile anaitumbukiza ndani kumtafuta Andrew Michael ndani ya boksi. Andrew anaiacha ile, jaribu shuti la chini chini na babatiza. Wanababatizana wenyewe tena Mtibwa. Wanaondosha kwenye eneo lao la hatari, lakini kabumbu lishatoka nje ile. Omar Marungu anaonekana kushika uso wake ule, ambaye mara ya pili anapatiwa matibabu. Na aliwekewa kiwiko ile na Rahim Shomari. Rahim katunguza refu kwa lango la timu ya Mtibwa kule, anaupangua mpira ule Shekimweri kwenda nje. Joseph Mkele amepewa kadi ya njano. Beki wa kushoto wa Simba tumbukizia chini chini kule, na ikataa ile. Abza kapiga chini hii, ikaamua kunyanyua juu kidogo, anaikataa tena. Wanaondosha Mtibwa, kumbana na Andrew Michael katika harakati za kuondosha mpira ule. Inaonekana kwenda kwenye benchi Mbaraka Shabani, mshambuliaji wa kati ule. Rahim Shomari ingizwa ndani tena kwa Sefu Suleimani, anapenyeza pasi mpenyezo ndani kumtafuta Michael Godlove, lakini haukufika sawa sawa kwake. Rahim Shomari kaijaza ndani kule, goal kick. Jaribu kupiga kichwa kile Mike Godlove, lakini timing yake ilikuwa sawa sawa.
Nasoro Kiziwa tumbukiza lango kwenye lango la timu ya Simba. Nyaka goalkeeper Rahim Shomari kwenye lango la Mtibwa kule. Kaa uzuri goalkeeper Razak Shekimweri. Rahim Shomari kaichopu ndani kule, anakamata goalkeeper Razak Shekimweri. Yasin anaingia. Mkele ingizwa ndani kule kwa Andrew Michael. Andrew kamwacha mmoja. Andrew anaingia nao ndani, natolewa nje mpira ule kona. Yangu alikuwa anataka kuchanja mbuga ile akadhibitiwa yeye. Rahim Shomari anakunjuka moja kwa moja ile anakamata goalkeeper Razak Shekimweri. Nixon Mosha pambana pambana, Richard Mwamba rudisha tena kwa Mosha. Mosha anaitumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya Simba kule. Kona nyingi, anapata kona. Akwenda kwenye bench Richard Mwamba mshambuliaji wa kati. Jaza kona kwa lango la timu ya Simba, kipa ameruka amekosa ile. Wanaondosha Simba. Tani nzuri ile Godfrey George. George penyeza ndani kule lakini nakaa uzuri Simba. Pigwa ndefu ndani kumtafuta Andrew. Anarudisha nyuma kwa goalkeeper anakamata kipa ule Razak Shekimweri. Wanaondosha Mtibwa
Moja, moja, moja.
moja kwa moja. Maridadi Henry Hussein kionyesha ukomavu wake. Ndosha Shekimweri anakutana na buti ile Omar Marungu akwenda kupiga akakutana pia na mguu wa beki Sad Mwanza, na kadi ya njano anapewa yeye, anaambiwa aende nje Marungu baada ya kupewa kadi ya pili ya njano. Omar Marungu akiwa ameandikwa mara tatu. Marungu kienda chumbani kabisa, imetambalizwa chini chini, moja pasi maridadi sana ile wamepiga Mtibwa, kapanda nayo ile Saidi Salum. Nakaa uzuri Simba wanaotoa nje, watarusha Mtibwa Sugar kwenye lango la Mtibwa, anaijaza ndani kule, gonga kichwa kule kwenda nje, lakini pamoja na kupanda mbele kule Henry Hussein kichwa kile anapiga mpira unakwenda nje, anaenda kasukumu ile Hussein Kombo. Hussein Kombo ameamua kupiga moja kwa moja kwenda nje, goal kick. Geuka nayo maridadi sana ile Kombo. Kombo ataka kupita msitu wa watu, anadhibitiwa Sefu Suleiman. Pembeni kwa Rahim Shomari, jaribu shuti la mbali ile la kwenda juu juu, Godfrey George. Godfrey Samuel. Tani ile kailazimisha Rahim Shomari, baada anakwenda naye Rahim anasukumwa ile free kick kwenda kulalamika Nixon Mosha. Uko pale Godfrey George. Simba anaingiza watu wawili. Free kick imepigwa ndani kule na Kazuri anakamata goalkeeper. Wanapambana ika ndani kule. Anadhibitiwa ndani ya uwanja. Imewekwa pembeni sasa kule kumtafuta Andrew Michael. Piga nje kwa captain Andrew Michael, anaingia nao kwa nguvu. Andrew bado anaifinya ndani ya boksi. Andrew kamtambalizia mtu, inatumbukiza chini chini kule. Babatizana yenyewe Mtibwa, lakini anaondosha Nixon Mosha, bado anaufyagia Omar Manga akitengeneza shambulizi, anaiongezea mwendo ile Isaac Emmanuel kwa captain Andrew Michael, anageuka nayo, anawekwa chini. Free kick anapata Simba. Natumbukizwa kule kwa lango la timu ya Mtibwa na Kazuri Mtibwa Sugar. Pambana pambana huku Kombo Hussein. Hussein Kombo amemwacha mtu. Hussein cheza na Mkele. Mkele Mkele cheza uzuri, golikipa anapangua maridadi Hussein Hamisi. Isaac Tumbukiza kwa lango la timu ya Mtibwa kule, gonga kichwa kile kwenda nje. Jaza kwa lango la timu ya Mtibwa, gonga kichwa kile kwenda nje. Goal kick. Ongezwa ndani kule Kasim Omari. Kasim Omari kaitambaliza nzuri ile kwa Andrew Michael. Andrew ndani ya box ile anaondosha mpira ule Omar Sulemani. Za ndani kwa Isaac Manuel. Gonga goalkeeper ule Razak Shekimweri. Ameshindwa kuzungumza na beki wake. Foul. Wai maridadi ule Kapirima. Kapirima haya, nafasi ile kwa Simba pengine kusawazisha. Hassan finya maridadi sana ile. Namna gani finishing yake imekuwa mbovu. Naam, Godfrey Samuel. Naam. Dakika 90 zikimalizika, mwingine kuungana naye. Vihendo vya hapa na pale, purukushani za huku na kule, papatu papatu zile za dakika zote 90. Kuonesha na Slomo Master Jackson Lupanda, taalam kutoka Tabora kule kwa walima tumbaku. Maendeleo kutoka kulima tumbaku mpaka kwa Slomo Master si haba. Dakika 90 zimemalizika, Simba 0 Mtibwa Sugar goli 1.